Difference. Sasa our heading of today, our title of today is Service That Makes a Difference. Kwa Kiswahili inamaanisha, nani anaweza jua kwa Kiswahili inamaanisha nini? A service that makes a difference.
Utumishi wa kuleta mabadiliko.
Amen. Utumishi wa kuleta mabadiliko. Tulijifunza utumishi, lakini sasa kuna ile utumishi yenye unaweza tumika lakini mabadiliko sio sana. Kuna Kiingereza kuna neno inaitwa bare minimum. Bare minimum is the least effort. Yaani kufanya tu. Unaona? Lakini leo nataka tujue zaidi ya kufanya tu, zaidi tu ya kutumika. Nataka tujue pia ile kutumika ambayo inaweza leta mabadiliko katika maisha yetu, katika maisha ya Kristo, katika maisha ya kiroho, katika hata hapa duniani. Ni utumishi gani ambao unaweza leta mabadiliko? Na napenda kutumia example kama kuna hoteli unaweza enda, lakini services ziko tofauti. Mwingine hata anataka akutupie sahani, eh? Mwingine anakuletea sahani anakuuliza, "What can we serve you? Eh? What can we do for you?" Ukikompare yule mtu anataka kutupia sahani na huyu mtu mwenye atakuja kuongelesha vizuri, hata next time ukitaka kurudi kwa hoteli utaona na huku aliniuliza polepole, huku kwingine hata yeye hata hakunijali sana. So ile difference itakuwa ni kama alikufanyia vibaya hautarudi huko, hiyo ni mabadiliko. Kama alikufanyia mzuri utarudi huko, hiyo ni pia mabadiliko, si ndio? Na pia nataka tuangalie leo, nataka tuangalie elements of service that makes a difference. Elements. Elements ni vipengele ama? Vipengele. Vipengele vya kutumika ambako kunaleta mabadiliko. Na leo katika hii mafundisho tunaenda kuangalia tu elements 9 peke yake. 9. Najua kuna wengine labda wewe unajua, labda Mungu amekuonyesha, lakini kwa leo tunaenda kuangalia 9 peke yake. Na ya kwanza, the element number 1 of a service that makes a difference is genuine love and compassion. Genuine sio yani ni kitu tu iko genuine. Si mnasikianga huyo jamaa bana yuko genuine. Alisema lakini mimi sikuona kama ako genuine. So kitu ya kwanza, element ya kwanza ya kuserve, ku make a service yenye inaleta mabadiliko ni genuine love and compassion. Upendo ambao uko genuine na compassion. Kuna kupenda, labda ulisikia kupenda rafiki yako is a service to God. Lakini sasa mimi sasa nataka usisimamie hapo kwa kupenda. Tunataka kuwe na kitu inaitwa genuine. Sawa? Genuine love and compassion. Na Biblia pia inatuambia, inasema let all that you do be in love. Yaani kila kitu tunafanya kinafaa kikuwe kwa upendo. Tutaangalia 1 Corinthians chapter 16 verse 34. 1 Corinthians 16 verse 34. Tunataka tujue genuine love and compassion. Tumepata? Nasema my love to all of you in Christ Jesus. 34, not 24.
34.
Ama iko haifiki 34?
First Corinthians.
Oh, pole. Haifiki 34. Utanisamea leo. But ni kama nimesahau hiyo verse, but it was saying love, wacha kila kitu unafanya uifanye kwa upendo. Sawa? That is the instruction that the Bible is giving us. That whatever you do, do it in love. Ile siku nyingine tukisema kufunza, tukasema kufunza is part of serving God. Ifanye kwa upendo. That will make a difference. Ukiifanya tu kwa sababu unajua ni serving God, so unafunza, it will not make a difference. Do it with love, it will make a difference. I think tunajua pia Bible inasema in the book of 1 Corinthians 13 1 to 3, ile about love. It says that Love, even if you do what? 1 Corinthians 13 verse 1 to 3. Nitasoma hapa, inasema, though I speak with the tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass or clanging cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains, but I have not love, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profits me nothing. No. So it is possible unaweza fanya hizi vitu. Unaona tunaambiwa unaweza fanya na ukakosa upendo. So if you don't love, if you don't have the genuine love, itakuwa you're not, the service will not make a difference. No. You have to have love so that ukifanya hii mambo yote, whatever you do in your service, it will make a difference. Alafu kitu moja tunafaa tujue, without genuine love and compassion, the quality of service fades. No. Ulianza vizuri, but because the love was not genuine, ulikuwa unafanya tu, itafade, utachoka. Because the love was not genuine. If you want to make it strong and quality and for it to make a difference, you have to have genuine love. Then, if you have God's love, it helps us to see that people are created in God's image. Yaani unaona kila mtu, they have value. And when you see that people have value, you love them the way you love God. No, usiseme tu mimi napenda Mungu, but to people upendo wangu itafikia hapa. Then also when we love, we mirror the love that Jesus showed to us. No. The Bible says that Jesus akakuja akatukufia. Unajua kukufia mtu sio mchezo. Kwanza kukufia sio ati kumeza dawa ikuue. Si ati ulilala tu ukakufa. Kudungwa msumari. Nyinyi mnadungwa na miiba mnapiga nduru. Hebu sikia sasa, unadungwa msumari because you love someone, not because you are wrong. And that is how we are supposed to mirror the love of Jesus. So that was the point number one of service that makes a difference. Point number two is carrying a God-given burden. That is a service. That is an element of a service that will make a difference. Carrying a God-given burden. Yaani kubeba mzigo ambao umepewa na Mungu. Wewe ukifanya kitu, can you make it a burden that God has given you? No. Kama ni wewe ni kufanya kazi yoyote, if you are preaching, let it be a burden that God has given to you. Your service will make a difference. If he is teaching, make it a burden in your heart and it will make a difference. So one thing that we should know, if you have a burden, if you're carrying a God-given burden, you will have commitment. Hautakuwa una nini, because it's God you are doing for. It is not just someone else you are doing, not just doing it because you want to be something and something, but it is God you are doing it for. You will be committed. It will be coming from your heart. No. Kama wewe unafanya because wewe tu unasikia kufanya, sometimes utachoka. One thing that we have to know, hata Nehemiah wakati anasikia wall imeanguka, tunaambiwa ya kwamba I feel a burden is in his heart. No. And because of the burden that he had, that was why he was able to rebuild the wall. Lakini kama angesikia tu na lakini hao wameangushiwa na ukuta, we pole. But he took it as a burden. That's why I go through mpaka aka make a difference. And that is what we have to know. Another point of an element that makes a service of a difference itakuwa servant-hearted attitude. Servant-hearted attitude. Servant-hearted attitude ni moyo wa kutumika, si ndio? That is a servant-hearted attitude, attitude ya kukua the servant. So kitu moja tunafaa tujue, that is in Matthew chapter 20 verse 26. That is in, I think the instruction that is being given by Jesus. 20:26. It says, not so with you, instead whoever wants to become great among you must be your servant.
If you want to become a servant, you want to offer a service that will make a difference, you have to be a servant. Unajua servant yeye ni mtu wa kutii. Akiambiwa kitu akatai, akiambiwa kitu akikataa, si atafutwa kazi. Servant, if you have a servant-hearted attitude towards serving God, you'll be able to do it well. Eh? You will just not be doing it because unasikia kufanya. Unajua mfanyikazi yeye hafanyangi kitu kwa sababu anasikia kufanya. Anafanya kitu kwa sababu anafuata masharti. Wewe kama umeandikwa uchunge ng'ombe na unasema mimi hata sisikii kuchunga, unajua hiyo kazi hautakuwa nayo tena, si ndio? And that's why people fail. Some of the politicians, unaona, because they lack the servant hearted attitude, they fail to deliver because now they want to be served instead of serving. Unajua hiyo inaumiza watu sana. If you want just to be served, to be served, to be served, you will not be doing the right thing. Politician yoyote mwenye unasikia yeye anataka ajiongezee, wakati mwingi ukifuatilia, they don't make differences. Hautaona barabara ikilimwa, hautaona shule zikilimwa, there will not be a difference. And when you want to make a difference in your service, you have to have a servant-hearted attitude. Sawa?
Yes.
Kitu kingine tunaona Jesus alikuwa na the servant-hearted attitude. Unaona yeye anaosha mpaka na disciples feet. Huyu ni mtoto wa Mungu, but anajirudisha chini, then he does what? He washes the disciples' feet. He was showing them that, to serve, for me to serve you well, let me now show, acha nikuwe mtumishi. Sawa? Sitaki kuwa juu ati sasa hebu nyinyi kujeni mnioshe. I want you to see that I can do it for you. I think we can also see it in Philippians chapter 2 verse 7. Philippians chapter 2. We are there. Oh, so Jesus made himself, nini nasema rather he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness. He took the nature of a servant. Sawa? And tukiona Jesus was not a failure, Jesus alitudeliver. Jesus made a difference. There was hapo nyuma, you could not do what we are doing now, the Old Testament. But Jesus came and made a difference because he came as a servant. Sawa? And when we want to make a difference in our service, then we have to have a servant-hearted attitude. So that was our point. Another point is another element of a service that makes a difference is serving with God's creative excellence. Hii nitaiweka kwa Kiswahili. Kutumika kwa Mungu kwa ubunifu, kwa serving with God's creative excellence. Yaani, mbona mwenye God ali-excel kuunda dunia ni nini? Sasa wewe ukiserve na that God's excellence, pia wewe uta make a difference. Sawa? So we can see Jesus, when God, it says that in the beginning God created nini na nini na nini, na akasema it was good, si ndio? Kitu kama ni mbaya huwezi sema good, ama sijui kama Mungu hawezi sema sana Mungu. Nyinyi mnaona how the flowers are, how the trees exist, how people look good. You know, there was excellence. There was excellence. And when you want to give a service that makes a difference, you have to have that God's creative excellence. Unaona? So kitu moja tunafaa tunajua, when we serve with that mindset, it points people to God, to the God we represent. Unajua, hebu jaribu everything that you do, you have to put in excellence. Usikuwe mtu tu wa ni bora nimefanya. Do it with excellence. Hakikisha kama ni kuimba, sisi tunakuja training because we don't just want to serve God because tunafanya. We want to excel in it. Sawa? We want to do it better. We want to do it at the top. Sawa? Sio tu ati tumefanya. And that is what we should have when we want to have a service that makes a difference.
In everything that we do, we have to ensure that we are serving with God's creative excellence. We can also look at Proverbs chapter 22 verse 29. It gives us, ukiserve na the God's creative excellence, it will takupatia privileges. Ukikuwa mtu wa kufanya vitu zinakuwa perfect. Do you see someone skilled in their work? They will serve before kings, they will serve before officials of low rank. They will not serve officials of low rank. Unaona? Najua leo tukiweza lita mtu wa tiles. Yeye anaekaeka tu unakuja unapata masimiti. Najua hata haezi enda akafanya kazi State House. Si hata nyinyi mnaona hiyo? Because watasema sasa hiyo kazi mbaya unapeleka wapi? No. What tuna sometimes sisi watu tuna nini portfolio. Masomo tunasoma tunakuwa na kitu inaitwa portfolio. Unaonyesha kazi zenye umefanya. Mtu akitaka kukuandika kazi anakuambia hebu leta ile kazi umefanya. Akiona ni mbaya, wewe sasa hata kuandika. So we should have that excellence in what we do. Yenye hata everything that you do, hakikisha you are doing it with excellence. It will make a difference. Kama wewe ni fundi wa stima, usiache mawaya zinatembea tembea nje kama venye mimi niliacha. Sawa? Lakini nitatafuta pipe niweke. Ensure that you are doing it with excellence. It will make a difference. Si mnaona? That is for today. Mimi sitaki kuongeza maneno mingi. Another point, another element that makes that another element of a service that makes a difference is growth oriented mindset. And mindset ya kugrow. That is an element that will make your service of a difference. Growth oriented mindset. Unaona, tunafaa tunazoea ku make a growth. Wewe ulikuwa unajua kuimba, lakini if you don't have the growth oriented mindset, wewe utaserve God but you're not going to make a difference. Years and years, jamaa anaimbanga tu hiyo wimbo. Hiyo akishika mic ni hiyo, tunajua. Tunajua. Akishika mic yani mpaka tu atasimamisha keyboard mara 6. If you want to make a service of a difference, have a growth mindset. Taka kusonga, taka kukua. Usikuwe tu mtu wa kukua tu uko tu. Ati mimi niko tu sawa penye niko. Sawa? Tusikue hivyo. In Proverbs chapter 1 verse 5, it says, a mindset that ya kugrow. A mindset ya kugrow. Let the wise listen and add to their learning, and let the discerning get guidance. No. Let the wise listen and add to their learning. Jana juzi tulikuwa tunaambiwa learn and learn, relearn. Si ndio? Na sasa wewe kama ulilearn, hebu relearn tena sasa. Ongeza. Add, they should what? Add to their learning. They should listen and add to their learning. Ongeza kitu to your where you are. Don't just be ati mimi nahubiri kitu Genesis bana. Mimi siwezi enda ingine. Mimi nahubiri kitu salvation peke yake, siwezi enda ingine. Mimi napendanga tu kudance hii style tu ya mguu. Mimi sipendangi praise. Have a growth mindset. Usikuwe tu mtu hapo peke yake. Desire to grow, desire to make a step, desire to move from where you are. Usikuwe yule mtu mwenye na tangu January wewe tukiweza chukua video yako ya January na saa hii hata ni kama ya January inakaa mzuri. Usikuwe hivyo, sawa? Desire to grow in everything that you do, in every service that you do. Kama ulikuwa unalima ukiacha nyasi, achana na hiyo maneno, sawa? Sema kitambo sikuwa najua lakini saa hizi ninajua. Kama ulikuwa unaunda stima ukipasua mabati, achana nayo. Sawa? Kama ulikuwa unacheza keyboard tu watu wanasema toa hiyo kijana hapa. Hebu anza kucheza mpaka wanasema na basi kuna wageni hiyo church ama. Yaani mtu akitokea nje ajui kama ni wewe unacheza. Kama ni kuimba, hebu have a growth mindset that ukiimba mtu akipita kwa barabara before aingie atasema ni kama basi leo tuko na wageni church. Anafika anaona ni wewe tu. Si ati akikuwa mbali akisikia keyboard kazima akajua sasa ni huyo. Najua tu ukiona amezimisha keyboard mara mbili ni Andrea, ni Andrea. Kuna mtu mwingine. Sawa? We should have a growth mindset. The Bible also reminds us in the book of First Peter, Second Peter chapter 3:18 that tunafaa kugrow In grace, in knowledge of Jesus Christ. Hata pia in knowing Jesus pia kuna growth. Unaona? So pia tukijua Jesus venye alikuwa ana serve, when we want to make a difference in our service, we have to learn more of how he served. We have to learn more of how he was gentle in serving. We have to learn more on how he was just alikuwa tu mtu tu hana maneno. Eh? Labda ulikuwa unajua tu Jesus ana serve, but you did not know how exactly he did. But when you desire to grow in the knowledge of Jesus Christ, you will know and you will make a difference in your service. Si ndio?
Yes.
And another point of another element of a service that makes a difference is consistency. Eh? Hiyo ni point. Hiyo ni point mzuri. Hata kama utashika ingine, hebu shika hiyo sasa. As an element of a service that makes a difference is consistency. Wewe ukikuwa consistent na kitu unafanya, mara ya kwanza itakaa ni kama na huyu jamaa hatujionangi anafanya nini, lakini the more unakuanga tu kila wakati anaanza kusema ama hiyo mnaona. Mimi naonanga wakati mwingine kukuwa na sherehe mahali kunaweza kuwa na nyasi, si ndio? Nyasi tu mingi, kitu watu wana dance tu. Mtu akidance mara moja naenda hiyo nyasi haitakauka hapo, lakini unasikianga watu wana dance tu, wana dance tu. Wakidance after some time unapata hata nyasi haiko. It is because they continually did it. Eh? And you want to make a difference, usiende ukaruka na unaenda. Ati unajua hata hiyo nyasi pia itaisha. Niliona juzi watu wakadance ikaisha. Tunaruka naenda. Hapana, you have to ruka, uruke, uruke, uruke. Ndio kutaonekana, sawa? And if you want to make a difference in your service, hebu fanya sana. Eh? Fanya sana. Hata by the way unajua sasa ukiendelea, the more unaendelea kuimba na kuimba na kuimba, pia kuna progress. Kwa kila kitu tu, eh? Consistency, eh? Hata kama ni hiyo kugrow, grow tu consistently. Sio kitu mara moja tu unasikia tu leo niende ni dance, hapana. Kesho sawa, kesho kidogo. Hapana, ukifanya hivi hautatoboa, sawa? Hata kama maisha yako ya Ukristo pia unataka kuishikilia mzuri, consistency. Wewe na church usikuwa unabahatisha, sawa? If you want to serve God, maybe you are learning, you want to learn how people serve God well, pia wewe maintain na kuja church ndio utakuwa unaona vizuri. Unaona? Consistency is very key. Is very key. Is very key if you want to make a service of a difference. Sawa? Kitu moja tunafaa tujue is that fruitfulness in ministry often comes through long-term faithfulness. Sio faithfulness ya siku moja, eh? Sio faithfulness tu ya wiki moja, is a long time. Sometimes hautaona, unajua watu wengine wanafikiria what example is good. Napotea kwa kichwa, lakini tunafaa tunajua la kwamba sometimes haita happen the same day. Hata tutajua una serve the same day from your first day of service. But if you continue, kuna kitu inaitwa long term na short term. Vitu zingine zinaweza kuwa short term, lakini zingine is a long term. Na hiyo long time you have to wait, you have to be consistent for it to happen. Bure utakuwa na shida ukisema, mimi naendanga tu church, hata si grow, hata sijui kuserve. Lakini ukifuatilia mzuri, wewe ukikuja Sunday ya kwanza ya mwezi, utakuona ya mwisho. Eh? Sawa. Another thing, consistency is very rare, therefore greatly valued by both people and God. Watu pia wana value consistency. Eh? Watu pia hawapendi kuangushwa angushwa. Huyu jamaa hata ukimwambia akulete, kuna mtu mwingine anaweza sema boda boda wangu, huyu jamaa mimi nikimpigia, yeye anakujanga tu. Eh? Lakini mwingine anasema huyu nikimpigia, hata ni delayisha. So watu pia wanapenda consistency. Eh? Kama una deliver unakuwa faithful, the people love that. And also God loves that. Sawa? God hapendi tu ile tu ya kuonekana once in a while. So another element of a service that makes a difference is serving God without seeking attention. Eh? Serving God without seeking attention. That is an element of a service that will make a difference. If you want to make a difference, mambo ya kupenda attention ya watu achana nayo. Mambo ya kupenda attention ya watu ukiserve God achana nayo. Eh? Ati ukiimba unataka kila mtu tu sasa ni attention. Uliniona kweli? Uliona hiyo move bana?
Watu wa move. Siku nyingine nilienda kama reverse. Attention. Wewe dance to God na anakuona tuna reverse yako hata kaa haiendi. Sawa? Sio attention. Hiyo by the way, it will not make a difference because after some point, hata in the book of Matthew, wenye anasema you pray, you want to be seen, you do this, you want to be seen. Inasema their reward is given. Na reward yao mimi kama labda it has another reward, but according to my understanding, naona kama reward yako ni watu tu wanakushangaa tu, dance. Hiyo ndio reward yako. Watasema mzee ni mbaya. Hiyo sekta ya kudance ni mbaya. That is your reward. Lakini nasema to do it in your secret. Secret sio lazima tuende ujifiche tu kwa room na dance yanga huko. You can dance here, but your attention is not to the people. Your attention is na dansia Mungu. Unaona David alidance, unaambiwa David danced for the Lord mpaka nguo ikaanguka. Unaona? Ama mimi nasema maneno yangu. Ni hivyo. Nguo ikaanguka. Yeye alikuwa king ama bado? Alikuwa king. Unajua king, unaona kama president anataka kudance mpaka nguo ianguke. Lakini because attention yake haikuwa kwa watu, he was able to dance. Anajua mimi hata ikianguka na sawa Mungu. Kama kuna kitambo nilikuwa nasikia yes story like ni story wacha niwaambie sasa. So nilikuwa nasikia story. Jamaa mmoja alikuwa anaambiwa na mtu huko amekaa chini na yeye ana dance mbele. Akikuja kukaa chini anamwambia bana, na wewe ulikuwa una dance aje? Una dance dance tu mbele ya watu. Unaruka ruka tu aje mbele ya watu. So kama attention yako ni kwa mtu, wewe ujue hatuta dance tena. Juu mtu ashakwambia bana, una dance dance tu aje. Anakutoa moyo. If you serve God without seeking attention, wewe unajua tu ni God. Hata akisema unajua, yeye hata akisema iko tu sawa. And in Colossians 3:23 inasema hiyo yenye tulikuwa tunasoma the other day, Colossians 3:23. Inaitwa serving God without seeking attention. Colossians 3:23, it says, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters. Sawa? Usidansie Pastor Manu. Sawa? Usidansie Bishop. Usidansie Pastor Francis. Sawa? You are not doing it for human masters. Whatever you do, if kama wewe unataka kujulikana kwa kupeana vitu, usingoje tunaniona napita ndo acha manze Rogia aone viatu. Pia mimi napeanga wasee ndizi, mimi si mchoyo. Sawa? Usifanye hivyo. Just do it because you're doing it for God. So ukikuja kuimba hapa, usikuwe mtu wa kupenda applause ama unaanza kuuliza watu, manze, hii sauti ilikuwaje? Ile sauti mliona kweli? Hiyo that will bring a service that will not make a difference. Because after time, sometimes nimesema tu watu wakiacha kukuambia, wewe utasikia my service imeisha, utakaa chini. Ukiimba hapo unapenda kuuliza wase, manze na niliimba aje? Ukienda huko chini na mtu akwambie uliimba vibaya, utasikia inakumaliza moyo. Na after some time wewe hautakuwa unakuja huko mbele. Sawa? So another point, which is our second last point. Second last point of elements of a service that makes a difference is the empowerment and equipping of others. Hiyo ni element of a service that makes a difference. Empowerment and equipping of others. Kuempower msanii
Kumtia nguvu,
ni kumpea nguvu. Equipping ni
kumpea mavitu anahitaji ku.
kitu kama hiyo. Yani a service that makes a difference, an element of a service that makes a difference is a service is empowering and equipping other people. Sio ati wewe sasa ukifanya kitu, kuna kitu yenye inaitwa mentorship. Mentorship is the people that unaweza sema look unto him akasema hey, msanii alinisaidia nikakuja hivi. And you want to make a difference in service, you know there's something that is called posterity. Posterity is not just this generation, it's generations and generations to come.
Like sisi tumekuwa empowered ku preach hapa, tumekuwa empowered to we have been equipped by our dad. Eh? Ametu-equip, now we can serve. That is now an element of service that makes a difference. Hata yeye kama hatakuwa, there will be a service continuing. Sawa? Usikuwe mtu mwenye wewe sasa usipokuwa nothing continues. Sawa? Usikuwe mtu mwenye ukifanya kitu tu wewe mpaka ufanye. Au hujafunza hata mtu mmoja anaweza fanya. No, when nilianza kujua hii kitu nikaona, by the way, hata kama ndo mimi napenda kusimamia kwa kamera, I should teach people. That is a service that will make a difference. But kama mimi nitakuwa tu mimi tu, projector tunaenda shule, projector haumtoi hapo, haumtoi hapo. Hiyo inamaanisha nini? Nikienda mtaanza kusikia, siku hizi hata kitu haifanyangi, acha tumngoje arudi, which is very bad. Si mnaona? Make a difference. Kama sometimes unajua unaweza fikiria una make difference, kumbe hau make. That is so so bad. That is so bad. Because unaweza fikiria mimi kuna mtu niko na mentor, because lakini ukifuatilia mzuri ya mentor. Kama wewe unasikia mtu anasema, tibana hii pikipiki iliniangusha bana. Sasa swali inakuanga na tukiuliza wewe pikipiki itasema ilikuangusha ama ni wewe uliiangusha? So unaweza sema ati mimi na mentor, hebu mseme na mentor. Ati wewe tuonyeshe kwa mtu na mentor, ni huyo. Kitu kikuuliza wewe unasema huyo anadanganya. Unaona? So hebu ukijiuliza hiyo swali. Wewe mtu mwenyewe mimi nasema nina mentor, akiulizwa atasema na mentor kweli? Ama atasema mazee, hii ni bidii yangu. Look for someone to mentor. Look for someone to empower, look for someone to equip. That is an element of a service that will make a difference. Si ndio? In 2 Timothy chapter 2 verse 2. 2 Timothy 2:2, it says, look for someone to mentor and ensure you have mentored. Oh, 2 Timothy 2:2, it says, and the things you have heard me say in the presence of many witnesses, entrust reliable people who will also be qualified to teach others. No. Funza mtu, afunze mwingine. Hebu endelea tuone kama itaongelea. Ongelea tuone. Not that one. Kuna verse yenye inasema it will teach to generations and generations. Haitaishia kwako peke yako, sawa? And if you want to give a service that will make a difference, you have to also consider empowering and equipping other people. Kama ni mtoto uko nyumbani, don't just wewe unapeana, unajua kupeana, lakini mtoto tu mtoto tu ni mchoyo, lakini wewe hauna shida. Teach your children to give. No. And hata kama unapenda kuja church kuomba, unapenda kuja church kuimba, wewe kama mzazi, don't leave your children behind. Because wewe ukitoka, unajua watoto watakuwa wamezoea hata si hatuendangi church. And they don't feel anything about it. So you have to empower and equip other people. And you know, one thing, one benefit that comes when we empower other people is that it builds a stronger body of Christ with many functioning members. Kama mimi nitafunza mtoto mmoja kurecord, tutakuwa watu wengi tuna function. Hata kwa mtu mmoja peke yake. And that will make the body of Christ strong. Si ndio? So ni hiyo. Then our last point, then tumemaliza. Our last point is our last element of a service that makes a difference is community impact and relevance. Kitu moja tunafaa tunajua, service to the Lord, tulikuwa nawaambia ile nyingine, does not just belong to these four walls, 1, 2, 3, 4. Service to the community impact and relevancy. It's a service that can make a difference. Usikuwe tu mtu tu wa church peke yake. Mimi nikishaimba tu nimemaliza kuserve God. Mimi nikisha dance nimemaliza kuserve God. What is the community impact that you're giving out there? What is the community relevance that you're giving out there? Hata mimi nisaidia mimi nijiulize, mimi na huko nje nimefanyako nini? Bible says that in Matthew chapter 5 verse 16 hapo inaongelea about the light of the world. Inasema, let your light shine before men that they may glorify your Father in heaven. No. And if you are doing something out there, sio hata church, sio hata only to the people that praise here, To the people outside, to the community. Your light is going to shine. A light shine before men that people are going to glorify God. Wanasema, Mungu asifiwe. It is because of the roof, it's because of you. So a service that makes a difference must go beyond the four walls. Sibaki tu hapa peke yake. Wewe ni mzuri, unajua kuomba, intercessor mzuri, lakini also peleka huko nje pia. Sikuwe intercessor mzuri lakini nje wewe sio mtu mzuri. Wewe hauwezi saidia jirani, wewe hauwezi it's just community impact. We're not doing something out there. In James chapter 2:15, James chapter 2 verse 15, it says, James chapter 2 verse 15. It says, suppose a brother or a sister is without clothes or daily food. Does it continue? Continue up to 17. Then if one of you says to them, go in peace, keep warm and well fed, but does nothing about their physical needs, what good is it? Continue. In the same way, faith by itself, it is not accompanied by action. Accompanied by action is dead. Hebu rudi nyuma kidogo. Inasema, if one of you says to them, go in peace, keep warm and well fed. Na hivyo ndio watu huwa wanasema. Mungu akujalie. Mungu tu akujalie. Mungu akufungulie. Mungu akufungulie na kuna chakula wewe mpatie bwana. Wewe ni mgonjwa? Mimi nitakuombea tu manze, peace be upon. Labda kama unajua kuna ugonjwa wengine unaweza enda daktari, ingine unaweza ponea nyumbani, ingine unaweza enda hosi ndio upone. Mungu akuponye kupitia kwa madaktari. Kama wewe uko na pesa, usiifiche tu hapo, wewe ni kusema tu peace. Nasema faith alone accompanied by faith, hebu weka hiyo 17 tuone. Nasema in the same way faith by itself it is not if not accompanied by action is dead. Hiyo imani itakupata, utasema sasa mtu anasema tutakufungulia. Wewe umeniambia kufungulia milango sana bwana. Kila wakati tu nitanifungulia, wewe nipatie pesa, achana na hiyo bwana. So that was the last point. Community impact. As much as we serve here, as much as we can pray, as much as we can see, ukipata kitu cha kufanya huko nje fanya. Sawa? Impact other people, let your light shine that God may be exalted.